Harakati za Bongo.
Mwili ni bora zaidi kuliko mavazi, na hiyo ndo sababu tunakusogezea hapa kuhusiana na mwili wako. Mara nyingi hujali mwili wako uwezavyo na kadri unavyopata nafasi. Tuko Happiness Massage, tumekuja leo kutembelea hapa, lakini tutapiga story mbili tatu kujua umuhimu wa kufanya massage, lakini kuhusiana na vitu mbalimbali vya afya. Tuko na dada mkurugenzi wa Happiness Massage.
Naitwa Happiness. Hakika.
Majina yako kamili kabisa?
Kwa majina naitwa Happiness Charles Mtuya. Yeah.
Okay. Biashara hii ulianza lini na kwa nini uliamua kuanza kufanya biashara hii?
Ni story ndefu kidogo, lakini kwa kifupi nimeishi na Wahindi kwa muda mrefu. Toka nikiwa na umri kama miaka 15. Unajua wenzetu kacha yao massage wanachukulia kama ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yao. Yaani kama wanavyoona chakula asubuhi anakunywa chai, mchana anakula chakula cha mchana, basi na massage pia usiku lazima anahakikisha kwamba akishamaliza shughuli zake zote, miguu yake anapata massage au labda mgongo au labda kichwa, whatever kile ambacho anajisikia, yani mwili wake kwa siku hiyo uko vipi. Ya, lakini pia wenzetu wanatumia mafuta ya asili, yani wanatumia vitu vya asili, wanatumia hivi hivi vitu ambavyo tunakula, lakini ukivibadilisha, kwa mfano kama mdalasini, ukiuchemsha katika maji unaweza kujikanda na ikaweza kufungua mishipa vizuri. Kwa hiyo nikawa naangalia vitu kama hivyo, nikaona kwamba ni kitu ambacho kumbe nikikifanyia kazi, yani nikijifunza kiundani zaidi naweza kuzaliwa upya, yani ndoto zangu zinaweza kuwa timilifu.
Okay.
Yeah, kwa sababu mi toka nikiwa mdogo nilikuwa natamani sana kuwa dokta. Yeah, nilikuwa natamani sana kuwa dokta. Kwa hiyo nikajikuta ni kitu ambacho nakipenda, yani nikaona kwamba kumbe mtu anaweza akawa anajisikia uchovu, lakini akifanya masaji kwa kutumia mafuta maalum anakuwa active vizuri. Kwa hiyo nikaingia darasani nikasoma mpaka leo niko hapa.
Okay. Kwa mtu tu ambaye afahamu labda kuhusiana na massage, tuelezee kwa kifupi kuhusiana na massage, lakini pia faida baadhi za kufanya massage.
Okay, massage ni service ya mwili. Kama unavyoona gari inafanyiwa service, na mwili wa binadamu unahitaji kufanyiwa service. Unaweza kufanya service mbalimbali pamoja na kufanya mazoezi, kula vizuri, kwenda hospitali kucheki mwili wako. Lakini ukija kwa upande wa massage ni service nzuri kwa sababu hakuna kemikali ambazo zinakuingia mwilini. Tunatumia mafuta ya asili kabisa, hatutumii mashine za aina yoyote. Kama ulikuwa unaumwa mgongo, kama ulikuwa una msongo wa mawazo, ikafikia stage mpaka mwili wako unakuwa unashindwa kupata function ile nzuri, ukifanyiwa massage, damu yako inapata mzunguko vizuri, basi unaweza kuwa vizuri kabisa. Na unaweza ukajikuta una avoid magonjwa mengi kama magonjwa ya kansa ambayo yanatokana na uvimbe. Ukiwa unafanya massage mara kwa mara, huwezi kupata magonjwa kama hayo. Lakini huwezi kuwa na msongo wa mawazo kiasi kwamba akili yako ikashindwa kuweza kufanya maamuzi kwa haraka, kwa sababu unapofanya massage unaruhusu mzunguko wa damu uweze kuwa vizuri. Kwa hiyo tunawashauri watu wengi sana waweze kufanya massage. That's why tuko hapa kwa ajili ya kusaidia watu.
Okay. Na kwa kawaida mtu anatakiwa afanye massage mara ngapi, labda baada ya muda gani?
Kwa upande huo inategemea. Kwa mtu ambaye hana tatizo lolote, ni vizuri kufanya massage mara 2 kwa mwezi au mara 1 kwa mwezi. Ni muhimu sana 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 sana. Kama hauna tatizo lolote, hata kwa upande wa watoto au mtu mzima ni muhimu. Lakini kwa mtu ambaye ana tatizo, either ana msongo wa mawazo, labda baadhi ya viungo vyake vinakufa ganzi, au labda ana tatizo la ngozi ambalo ni recommended aweze kufanyiwa massage. Kuna watu wanapata ngozi ambazo zimekakamaa, kuna watu wanakuwa wanapata matatizo ya ngozi, chunusi zile ambazo ni za kupitiliza, umeona, ambazo labda zinatokana na hormone, joto kali mwilini, inategemea. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye, au labda ana stroke, huyu ni mtu ambaye anatakiwa aweze kupangiwa kulingana na tatizo lake. Kwa hiyo tuna system ambayo tunaweza tukamwandikia, either anaweza kuja kwa wiki mara 2 au kwa mwezi mara 1 au kwa kila siku. Kuna watu wanafanya masaji kila siku kwa sababu tu anakuwa na tatizo. Yeah, kwa hiyo inategemea.
Na kuna matatizo ambayo tiba yake ni massage, na hayo matatizo ni yapi?
Kama nilivyosema, kwa watu wenye msongo wa mawazo, kama una msongo wa mawazo, unajua msongo wa mawazo unazalisha matatizo mengi sana katika mwili wa binadamu. Unaweza kutibika kabisa kupitia masaji. Lakini pia kwa wale watu ambao wanapata zile dalili
Mawazo yapi sasa? Au msongo mawazo yoyote tu?
unajua tunaposema msongo wa mawazo, kwanza tunatakiwa tujue ni nini. Kila binadamu ana mawazo yake. Kila binadamu ana kile kitu ambacho anakifanya Kitendo cha kuconcentrate na kile kitu tayari ameshaingiza akili yake iweze kufanya kazi kuhakikisha kile kitu kinapata ufumbuzi. Hiyo tatizo, yani hiyo ni tayari ni msongo wa mawazo, lakini kuconcentrate na kitu. Kuna msongo wa mawazo ambao ni mzuri, sio mbaya, kwa sababu mwisho wa siku una concentrate, unapata utatuzi. Sasa kuna kile ambacho unakuta mtu anawaza mpaka inafikia stage anakuwa katika hali ya kulala tu,
Anakutana na ukuta, yani kwamba hawezi kuendelea.
hawezi kuendelea. Lakini kuna yule mtu ambaye unakuta anapata mawazo kiasi kwamba hapati kabisa usingizi. Lakini kuna yule mtu ambaye unakuta anahisi mpaka kama kuchanganyikiwa. Kwa hiyo wakati ule sasa damu huwa inashindwa kuweza kufanya kazi ambavyo inatakiwa katika mwili wa binadamu. Hapo ndipo matatizo ambapo yanakuja kuzaliwa. Sasa ukiwa katika hiyo hali upati usingizi au unapata usingizi kupitiliza, ukifanya masaji tatizo lako linaisha.
Okay.
Kwa sababu uwezo wa kufikiri unarudi katika balance ya kawaida, kutokana na kwamba sisi tunapofanya masaji, wakati tuna place ile mishipa, mzunguko, yani damu inakuwa ni sawa sawa na simu yako ikiwa haina charge, ukicharge sitafanya kazi vizuri. Ndio maana yake hiyo.
Okay. Na pasina matatizo kama hayo ya msongo wa mawazo na mengineyo, kuna madhara yoyote kwa mwili wa binadamu kutopata massage?
Yeah, kama nilivyosema ni kwamba ule mnyumbuliko halali wa mwanadamu utakuwa haupo. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, binadamu akiwa anaendelea kuishi, mifupa inazidi kuwa strong, lakini inategemea na lishe yake. Yaani inategemea anakulaje, umeona? Inategemea zile activities zake za kila siku, inategemea. Sasa kama unasimama kwa muda mrefu, labda hizo ndo kazi zako, of course usipofanya masaji lazima utapata matatizo. Na hiyo pesa ambayo unaitafuta ipo siku itaishia hospitali. Lakini kama unapata kipato chako, unasimama muda mrefu, alafu ukatenga katika kipato chako pia na muda wako ukawa unakuja unafanya masaji, basi unaweza ukajikuta mambo yako mengi yanaenda vizuri, hupati maumivu ya mwili na mwili wako ukiwa unanyumburuka vizuri. Yani mwili wako unatakiwa uwe na hali, ndio maana tunashauri sana watu waweze kufanya mazoezi. Ukifanya mazoezi, ukija ukifanya na massage unakuwa sawa. Yaani kwamba kama nilivyosema, mtu unakuta anasimama muda mrefu, it means kwamba kuna baadhi ya sehemu mwilini zinakuwa zinakakamaa. Kwa hiyo ile movement ya mwili inakuwa haiko sawa kutokana na ile posture ambayo anakuwa na kama anasimama muda mrefu, anakuwa anapata tatizo, mifupa yake inakuwa inashindwa, ile movement ya mifupa inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo lazima of course atapata matatizo. Mwili wa binadamu unatakiwa uweze, sehemu zote za mwili ziweze kupata, yani ile movement iwe balance sehemu zote. Kama ni miguu, kama ndio maana ukikaa sana unaweza ukajikuta unasikia labda ganzi au miguu labda inavimba. Yeah. Sasa kama unaendelea kukaa sana au kusimama sana, ndo tatizo yanapozaliwa. Kwa hiyo ni lazima ufanye massage, ni lazima ufanye mazoezi. Na hauwezi kufanya pia mazoezi. Kwa mfano kuna watu wanafanya sana mazoezi mpaka wanakuwa labda kwa wale ambao wanajenga mwili, misuli unakuta inatanuka, inakaza, hawezi hata mpaka kugeuka. Yaani binadamu anatembea kama mdudu. Sasa ile haitakiwi. Ndio maana sasa bado tupo watu wa massage. Unaweza ukafanya mazoezi ukasema mimi sina haja ya kufanya massage kwa sababu nafanya mazoezi. Sio sawa. Still bado ukifanya mazoezi unatakiwa kurudi kufanya mazoezi ili uweze kurekebisha misuli yako iweze kukaa katika hali ya kawaida. Mazoezi siku zote tunasema sio adhabu. Mazoezi ni kitu ambacho unatakiwa wakati unafanya mazoezi urelax, ufurahie mazoezi pia. Sasa huwezi kurelax kufanya mazoezi ikiwa unasikia maumivu ya misuli. Kule kukazika kwa misuli kadri siku unavyozidi kufanya mazoezi ndivyo ambavyo unatakiwa kuja kwetu, tunakufanyia masaji, tunalainisha misuli, unarudi unafanya mazoezi, unaenjoy tu vizuri.
Okay.
Yeah.
Safi. Kufanya massage, ni kila mtu anaweza kufanya massage au ni watu maalum au kuna taaluma maalum ya kufanya massage?
Sio kila mtu anaweza kufanya masaji. Ili uweze kufanya masaji ambayo ina uwezo wa kumsaidia mtu, kwa mfano ambaye anasimama muda mrefu kama nilivyosema, au labda anakaa muda mrefu, au labda ni mtu, au hata kama hana tatizo lolote, ni lazima kwa kiasi fulani ujue angalau system ya mwili wa binadamu, kwamba nikiwa nashika hapa, nashika msuli wa aina gani, Maeneo haya kuna mfupa umepita eneo gani, ili usije ukamletea mtu matatizo, kwa sababu una uwezo wa kumfanyia mtu masaji alafu kumbe unabonyeza sehemu ambayo kuna mishipa ambayo ni hatarishi, haitakiwi kubonyezwa kwa nguvu. Kwa ni lazima uweze kujua ili uweze kufanya katika njia ambayo ni salama na usiwaletee watu matatizo. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kufanya masaji.
Sio unakanda kanda kama unakanda mandazi.
Hapana, sio kila mtu anaweza kufanya masaji.
Okay, na kuna aina ya massage kwamba kuna mtu fulani labda anahitaji design hii ya massage, mwingine hii.
Yeah. Zipo aina za masaji tofauti tofauti kulingana na mwili unahitaji nini. Mtu kabla hujamfanyia masaji ni vyema akafanyiwa consultation. Kabla mtu hajafanyiwa masaji anatakiwa afanyiwe consultation. Consultation ndio huwa inaamua ni afanye masaji aina gani, kwa sababu ule mwili sasa huwa unatuambia kwamba huyu mtu anafanya mazoezi au huyu mtu afanye mazoezi, anahitaji afanyiwe masaji ya kawaida, kwa sababu kama hufanyi mazoezi mwili wako hauna, yani uko weak, yani ni mtu ambaye labda unajisikia maumivu kama nilivyosema, mfano labda unajisikia una msongo wa mawazo. Unajua mtu anaweza akawa na msongo wa mawazo alafu yeye mwenyewe hajui kama ana msongo wa mawazo. Umeona? Kwa anajisikia tu labda maumivu ya mwili, hujawahi kufanya mazoezi, yani wewe upo tu unakaa sana ofisini au labda umepata matatizo fulani. Huyu ni mtu ambaye anatakiwa kufanya masaji ya kawaida. Kwa hiyo yale maelezo yako wewe ndio huwa yanatusaidia sisi kama wataalamu wa masaji tuweze kujua ni masaji gani muhimu ambayo unaweza kufanyiwa wewe.
Okay. Na vitu ambavyo mnatumia maybe labda mafuta, zile vitu vingine pia vinategemea na mwili wa mtu au ngozi ya mtu.
Yeah, kabisa. Sio kila mtu anaweza kufanya masaji kwa mafuta. Kuna watu wengine mafuta hawezi kabisa kutumia, ngozi yake unakuta ina allergy. Lakini pia sio kila mafuta unaweza kutumia katika kila ngozi. Ni lazima uhakikishe ni mafuta gani yanafaa kwa ngozi ya mafuta, ni mafuta gani yanafaa kwa ngozi ambayo sio ya mafuta, ni mafuta gani yanafaa kwa ngozi kavu. Kwa hiyo ni lazima uweze kuzingatia, ni lazima uweze kujua na ni lazima hivyo vitu uwepo navyo ili uweze kukamilisha huduma ya massage.
Okay. Kuna massage lakini pia kuna scrub.
Ndio.
Hivi vinatofautiana nini? Na kila kitu kinafanya vipi kazi?
Tofauti yake. Aha, tofauti yake ni kubwa. Tofauti yake ni kubwa sana. Massage ni kukanda na kufungua misuli. Body scrub ni kusafisha ngozi kwa kina na kuacha matundu ya ngozi wazi ili ngozi iweze kupumua vizuri na kutoa ile layer ya ngozi ya juu ambayo tayari ni taka inatoka. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Yeah.
Na
Scrub tuna scrub, tunasafisha ngozi. Yeah. Lakini massage tunakanda, tunafungua misuli.
okay. Kupitia massage ngozi haiwezi kufunguka.
Inafunguka lakini sio kama ukiscrub. Scrub ina chembe chembe kama yani, nafikiri umeona, umefanyiwa, umeenjoy. Ya scrub ina chembe chembe. Sawa. Mafuta ni straight moja kwa moja, na scrub haikufanyi urelax sana kama massage. Massage ni deep relaxation, lakini scrub ni function yake inakufanya uweze kuenjoy lakini kwa njia ya usafi na bring back ile confidence. Scrub inakufanya uwe huru, inakufanya ujisikie msafi zaidi, lakini massage inakufanya ufeel relaxation, yani deep, yani urelax deep kabisa, sio kama scrub. Scrub ina usafi wa nje zaidi, lakini pia kupenetrate kwake ni kule kwa ajili ya ngozi, kwa ajili ya function ya ngozi zaidi, sio kwa ajili ya function ya mpaka ndani. Kwa mfano mafuta tunayotumia sisi ni mafuta ambayo yanaruhusu, ndio maana unakuta sisi tunaanza na scrub, tukimaliza ndio tunafanyia masaji, kusudi tunaruhusu mafuta yaweze kuingia ndani na kufungua mishipa yako, yanaendelea kufanya kazi kadri siku zinavyozidi kwenda.
Okay.
Ndio maana sisi tuna mafuta maalum ambayo yanaweza yakakufanya ukapungua hata baadhi ya sehemu za mwili. Ni kazi yake mafuta yanafanya hivyo. Kwa sisi tunafanya masaji lakini mafuta bado yanaendelea kufanya kazi.
Na mafuta haya mnatengeneza wenyewe au kuna sehemu special ambayo mnaenda mnachukua?
Mafuta tunayachukua kwa wachujaji wa, yani sijui nitumie lugha gani, lakini Hapa Tanzania kwetu tuna mafuta mengi mazuri sana. Ijapokuwa pia tunatumia na mafuta ya nje ambayo sio ya ndani ya Tanzania. Lakini Tanzania hapa pia tunayo mafuta ambayo tunayatumia. Sisi tunachokifanya, sisi tuna utaalamu wa kuweza kuyachanganya na kuweza kujua ni mafuta haya na haya ukichanganya yana uwezo wa kufanya nini katika ngozi ya binadamu, lakini pia ni kwa ngozi ipi na ipi na ipi. Yaani ndicho kitu ambacho sisi tunakifanya. Kwa hiyo sisi tunayo taaluma na tuna uwezo wa kuwa mix na yanapatikana kwetu kwa hata mtu mwingine anaweza kuyatumia nyumbani. Sio lazima kwamba ukija hapa tu uyatumie hapa. Ukija hapa ukimaliza masaji tunaweza tukakupatia pia ukayatumia na nyumbani.
Okay. Na ngozi hizi mnazitambua vipi? Kuna kipimo maalum cha kutambua ngozi?
Yeah, kuna vipimo maalum vya kutambua ngozi. Sisi tuna kipimo cha magnifying. Magnifying yetu inatusaidia kuweza kujua aina za ngozi kwa sababu sisi asilimia kubwa sisi ni therapist, tuko ngazi ya therapist. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kugundua tu kwamba ngozi yako ni ya mafuta au ni ngozi kavu au ni ngozi ya ambayo ni combination. Iwe ina mafuta kidogo lakini pia ni kavu. Ndio kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo hile inatusaidia kwa kiwango kikubwa sisi kuweza kujua ni product gani inaweza kufanya kazi kwako na haiwezi kukuletea aina yoyote ya tatizo.
Okay. Sawa, turudi sehemu yako ya kazi ambayo unafanyia kazi sasa. Una watu ambao unafanya nao kazi na umeajiri vijana wangapi?
Tuko wanne. Nina timu ya watu wanne mpaka sasa hivi.
Wote hao wamepitia mafunzo ya kufanya hii massage pamoja na scrub.
Baadhi yao wamepitia na pia mimi mwenyewe nawafundisha kwa kiwango kikubwa sana. Na sio tu timu yangu peke yake, hapana. Nimeshafundisha watu wengi sana, lakini pia natoka nje pia kwenye makampuni tofauti tofauti. Kuna watu kama mfano mtu ukiwa na kampuni yako mnataka kuweza kuweka center ya massage katika ofisi yenu, tuna train watu ambao wanaweza wakawafanyia na pia tunawafanyia setup ya ofisi. Tunafanya hivyo vitu ya. Kwa hiyo timu yangu nimeweza kuitrain, lakini pia nina train team, nimesha train timu nyingi sana za nje pia. Yeah, tunawatengenezea watu ofisi zao, tunawafanyia setup, lakini pia wanaleta watu wao kwa ajili ya kuwa train kama wana idea bado hawajawa vizuri katika kufanya massage au body scrub au facial, tunawa train then wanaweza kuendelea. Kwa hiyo ninazo pia hizo service, na sio lazima iwe Dar es Salaam pia, hata nje ya Dar es Salaam yeah.
Na hii iko hapa Dar es Salaam tu, hii ya kwako kwa maana ya Happiness Massage.
Yeah, sasa hivi Happiness Massage tupo Dar es Salaam tu, lakini tuna kadi siku zinavyozidi kwenda nafikiri mpaka mwakani tutakuwa na matawi ya kutosha tu. Lakini pia sisi tunakaribisha partner. Yaani kama mtu ambaye anahitaji kuweza kufungua masaji, labda yeye yupo mkoa mwingine, anaruhusiwa kuja kwetu, anaweza akafanya partnership ya masaji yake au center yake ya Happiness Massage, inaweza pia kuwa mkoa mwingine, lakini yeye akawa ni a part of owner pia.
Na mnazingatia nini? Kwa sababu nafikiri una quality zako.
Quality zote zinazingatiwa, yani vigezo vyote vipo. Kuna fomu ambazo atazijaza, kuna makubaliano ambayo lazima akubaliane nayo. Product zote ziko ndani ya Happiness Massage, tunazo hizo products. Kwa hiyo ni lazima anatumia products za kwetu, kila kitu yani anatumia ni cha kwetu. Kwa hiyo ni lazima kile ambacho kinapatikana Happiness Massage Dar es Salaam na huko kwingine pia ni the same.
Okay. Kwa tofauti zitakuwa jengo tu.
Yeah. Yeah, tofauti zinakuwa jengo tofauti, yeah.
Okay.
Harakati za Bongo. Yo.